بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka 1439، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika masiku yaliyopita babu ma jaa fi ruqa watamaim, tukasoma adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, na leo biidhnillah ta'ala tuendelea kusoma kilichobakia, na kilichobakia ni dalili mbili za mwisho katika mlango huu. Na leo biidhnillah ta'ala tutajaribu kusoma hadithi ya Ruwayfi' radhiyallahu anhu. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى: وروى الإمام أحمد عن رويفع رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رويفع، لعل الحياة تطول بك، فأخبر الناس أن من عقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجيع دابة أو عظم فإن محمدا بريء منه. رويفع رضي الله عنه هو رويفع بن ثابت ابن السكن ابن عدي ابن الحارث من بني مالك بن النجار الأنصاري، ولي برقة وطرابلس، فافتتح أفريقية سنة 47 من الهجرة. صحابة رويفع ابن ثابت رضي الله عنه ni katika kabila la Bani Najjar au Bani Malik ibn Najjar, katika watu wa Madina al-Ansar. Alikuwa mtawala au ni wali wa Barqa na Tarablus, na yeye ndio aliyefathi Afrika mwaka wa 47, watuwafia bibarqata sanata 56, na alifariki katika sehemu ya Barqa mwaka wa 56. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba asema alimwambia yeye, ya Ruwayfi', ewe Ruwayfi', la'alla alhayata tatulu bika, huenda uhai wako ukawa mrefu zaidi, bimaana ukaishi umri mrefu baada yangu, huenda uhai wako ukawa mrefu zaidi au ukaishi umri baada ya mimi kuondoka. Basi nakuhusia, kuna maneno nitakwambia nataka uyafikishe kwa watu baada ya mimi kuondoka. Uhai wako huenda ukawa mrefu. Fa akhbiri nasa, basi waambie watu baada ya mimi kuondoka, waambie hao watakaokuja, Anna man aqada lihiyatahu qila ma'nahu ma yaf'alunahu fi al-hurub min fatliha wa 'aqdiha takabburan. Walikuwa wakati wa jahiliya Waarabu zile ndevu ni nyingi, kwa hivyo huzikata katikati hapa, bimaana huweka nafasi katikati hapa, si kwa kuzinyoa, la, kwa kuzitawanya, kama vile mtu anavochana nywele katika kichwa akazigawanya katikati. Na wao ndevu zao walikuwa wakizigawanya katikati kisha wakizifunga kwa kibri katika vita. Mtume sallam ili jambo akalikataza. Waqila ma'nahu mu'alajatu ash-sha'ri liyata'aqqada wa yataja'ada ala wajhi at-ta'annuth wat-tanahumi. Na wengine katika wanaovyuoni wakasema maana yake ni mtu kuzitengeza nywele zake zikawa zitashikana shikana katika namna ya kujilegeza kama mfano wa kike kike, taannuth au tanahum, yani mtu kusheuzwa kuwa kama mfano wa mtu ambaye hayuko sawa, kama vile vijana leo hufanya. Utamkuta kijana akaa katika kioo zaidi ya dadake, yani muda mrefu sana aangalia, wenyewe huita kukarangiza, kisha anunua tuseme krimu fulani akaweka zile nywele zikashikana zikawa ngumu hivi zimeshikana, hata akitembea haziharibiki zile nywele namna alivyoziweka tanahuma. Haya ndiyo nakusudiwa hapa. Waqila almuradu aqduha fi as-salati ay kaffuha, na wengine wasema maana yake ni zile nywele kuzifunga wakati wa sala, na hili ni jambo amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa mtu atazizuia nywele zake ikiwa ni ndefu wakati wa sala, atakana aziwache zile nywele zake, anaposujudu pia zile nywele ziwe zitapata kusujudu kama walivyotaja wanaovyuoni. Na haya yako ukienda kusoma katika Sifa Sala ni Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi ameeleza vizuri. Qala fa akhbir an-nas anna man aqada lihiyatahu, hapa tumefahamu, au taqallada wataran ay ja'alahu qiladatan fi 'unuqihi au 'unuqi dabbatihi min ajli alwiqayati min al-'ayn. Walikuwa wakichukua zile nyuzi za mshale, zile nyuzi zinazofungwa katika mshale au uta, itakuwa sawa ni kusema ule uta ule ufungwa, ule uzi ambao utiwa mshale ukavutwa ukapigwa. Sasa ule uzi ule walikuwa wakiutoa, pengine ule mshale ukishakuwa au ule uta ukishakuwa umechoka, ule uzi wake ule wautoa, kisha hujifunga nao ama kuwafunga wanyama wao ili wasipigwe na kijicho. Wao waitakidi kuwa ule uzi wawahifadhi kutokamana nini na kijicho. Qala au istanja biraji'i dabbatin au 'azmin. Istanja ay azala an-najw wa huwa al-'adhiratu, azala an-najw 'anil makhraji. Yoyote mwenye kujiondoa uchafu wake anapokidhi haja yake kwa kutumia raji' dabba, arraji' arrawth, kile kinyesi cha mnyama. Summiya raji'an li'annahu raja'a an halatihi al-ula ba'da an kana 'alafan. Imeitwa raji' kwa sababu imerejea katika hali yake ya mwanzo baada ya kuwa ilikuwa ni nyasi au chakula anachokula yule mnyama, kisha ikarejea katika hali ile yake ya mwanzo. Kwa hivyo yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kujisafisha anapokidhi haja yake kubwa kwa kutumia kinyesi cha mnyama Au mfupa wa mnyama. Fa inna Muhammadan bari'un minhu. Hadha wa'idun shadidun fi haqqi man fa'ala dhalika. Na haya ni makamio makali kwa yule anayefanya vitendo hivi. Mtume sallam asema, mwambie kuwa Muhammad yuko mbali, amejitenga na yeye anayefanya haya. Muhammad yuko mbali, amejitenga na yeye alayhi salatu wassalam. المعنى الإجمالي للحديث. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يخبر صلى الله عليه وسلم أن هذا الصحابي سيطول عمره حتى يدرك أناسا يخالفون هديه صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi atupa habari kuwa huyu sahaba umri wake utakuwa mrefu mpaka atawapata watu wanaokhalifu mafunzo na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi liha alladhi huwa tawfiruha wa ikramuha ila al'abath biha ala wajhin yatashabbahuna fihi bil a'ajimi au bi ahli at-tarafi wal muyu'a. Atakuta watu watakhalifu sunna yake Mtume sallama katika ndevu, na ndevu usawa nilikuwa ziwachwe na zikirimiwe kukuchanwa muda baada ya muda. Watu watakuwa wazifanyia mchezo abath. Hizi ndevu watu watakuwa wazifanyia mchezo kwa namna ya kuwa wajifananisha na Waajemi wasiokuwa Waarabu wakati ule, kama vile Furs walivyokuwa wakifanya na Rum, au bi ahli tarafi wal muyu'a, au kujifananisha na watu ambao ni wataraf, wastarehe nyingi katika dunia, na watu wanaopenda kustarehe mpaka kiasi cha kuwa hujisheuza haswa, sallallahu alafiyata wassalama. Au yukhillu biaqidati at-tauhidi, au atakuta wengine wana upungufu katika itikadi yao na tauhidi yao, biistimali alwasail ash-shirkiyati, kwa kutumia njia za kishirikina. Fayalbasuna alqalaida au yulbisunaha dawabahum yastadfi'una biha almahdhur, wakawa ni wenye kuvaa nyuzi au kuwavalisha wanyama wao kwa ajili ya kuzuia jambo wanaloliogopa au jambo baya kama wanavyodai. Au yartakibuna ma naha anhu nabiyuhum min alistijmar birawth ad-dawab wal-'idham, au wataparamia yale ambayo ameyakataza mtume wao sallallahu alaihi wasallam katika kufanya istijmar. Istijmar ni kutumia mawe katika kujisafisha mtu anapokidhi haja, lakini wao watatumia kinyesi cha mnyama na mfupa, jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأوصى النبي صلى الله عليه وسلم صاحبه أن يبلغ الأمة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia huyu sahaba afikishe ujumbe kwa umma wake, anna nabiyaha yatabarra'u mimman yaf'alu shay'an min dhalika, kuwa mtume wa huu umma amejitenga na yoyote anayefanya chochote katika haya yaliyotajwa. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه النهي عن تقليد الأوتار لدفع المحظورات، وأنه شرك لأنه لا يقدر على ذلك إلا الله.
Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake muna makatazo kutokamana na mtu kujifunga nyuzi za uta au nyuzi zozote zile nyingine kwa ajili ya kuzuia anachokiogopa, na kuwa kitendo kama hiki ni shirki, kwa sababu hakuna anayeweza kukuzuia wewe kutokamana na madhara isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma yustafadu min alhadith. Qala hafidhahu Allah, alamun min a'lam an-nubuwa. Jambo la kwanza kabisa ni alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Ruwayfi'an talat hayatuhu ila sanati 56. Ruwayfi' maisha yake yalikuwa marefu kweli mpaka mwaka wa 56 Hijria ndio akafariki. Bimaana aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 46, na si umri mdogo, miaka 46 baada ya kifo cha Mtume sallam, huyu sahaba aliishi takriban miaka 50. Kwa hapa yatuonyesha utume wa Mtume Muhammad sallam, kwa hawezi kuwa amejua jambo hili isipokuwa kwa nini? Kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا وجوب إخبار الناس بما أمروا به ونهوا عنه مما يجب فعله أو تركه. Wajibu wa kuwapa habari watu katika yale ambayo wameamrishwa au kukatazwa, katika yale ambayo ni wajibu kuyatekeleza au kuyawacha. Sio sawa kumficha mtu, kutomwambia kile ambacho amekatazwa ama amewajibishiwa, na wamuona kuwa huyo mtu aingia katika makosa. Kuna uwajibu wa kumfikishia habari na kumwambia kuwa jambo fulani limeamrishwa na jambo fulani limekatazwa. Thalithan, Allahumma sayyiban nafi'an, mashru'iyatu ikrami al-lihyati wa i'faiha. Jambo la kukirimu ndevu na kuziwacha ndevu zishuke ni jambo ambalo limeamrishwa katika sheria ya Kiislamu. Na wengi katika watu leo hili jambo hulichukulia ni sahali, bimaana utaona wakisema hii ni sunna tu, sio wajibu. Rabbi aliyekuambia kuwa sio wajibu kuweka ndevu amekudanganya. We hata ukanyoa, we jua tu wafanya maasi, basi khairi kwako. Ukijua wafanya makosa, huenda siku Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza ukatubia ukarudi kwake. Lakini ukikaa wewe ukisema kuwa si lazima, si lazima, si lazima, lini utaweka ndevu wewe? Nani ankwambia si lazima? Kwa dalili gani? Hakuna hoja kwa wale wanaosema kuwa si lazima kuweka ndevu, bali kuna maneno mazito sana maulama wameyazungumza juu ya wale watu wanaonyoa ndevu, bali sheria ikaweka kuwa kiongozi aweza kuweka mpaka ta'zir kwa yule mtu anayefanya nini, anayemnyoa mwenzake ndevu bila ya kutaka. Kuna malipo atalipa. Kuna mambo mazito sana yafungamana na ndevu, jambo ambalo leo tumelifanya ni sahali sana. Ni sahali kwetu sisi kuwa mtu aenda kwa kinyozi anyanyua kidevu chake yeye akapanguswa kila kitu. Na kuna wengine wallahi, lau kama wangelikuwa waweza kuzizuia zisitoke zile ndevu wangefanya, basi tu maumbile hawezi kuzuia. Na haya tuyazungumza hivi kuwa atakana watu wakumbushwe, watu wakumbushane kwa hili jambo ni la lazima, na wewe hata ukafanya kuwa wanyoa, jua kuwa ni makosa, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana Akupe imani ya kuweza kuziwacha zile ndevu. Zina dhambi gani jamaa? Mshamuona mtu ana ndevu kubwa mpaka yuanguka? Hakuna, hazina uzito wote. Wala hatujamuona alianguka kwa sababu ya ndevu ndefu. Wala usifanye istihza. Kuna watu wafanye istihza. Kuna watu wakiambiwa wafanye istihza, enzi wache shuka paka magotini, mpaka sijui wapi. Yuko wapi ambaye zake zafika magotini? Mmoja labda katika milioni. Ni haiba. Awenyoa. Ukishazeeka, ukishakuwa ni mtu mzima sana, sasa sura imenyauka, kisha ukanyoa tena zile ndevu zote, watoto watashindwa kutofautisha baina ya nyanya na babu. Ukweli huo, chukua wallahi rabbi. Na ukivaa kilemba kile cha wazi, ukavaa ghutra hivi wazi, ndio kabisa waweza kimbiza watu. Sema nyanya mvaa suruali na shati, haya yafanyika. Mnaonyoa ndevu ziwacheni, hazina dhambi. Wa tahrimi al-abathi biha, katika hii hadithi kuna uharamu wa mtu kucheza na ndevu. Bihalqin, kwa kuzinyoa kabisa, tukanyoa kipara kabisa kawa hana kitu, au qassin, au kwa kuzipunguza, au aqdin, au kwa kuzifunga zile ndevu, au taj'idin, au ghairi dhalika, au taj'id kule kuzirembua rembua na mengineo. Na leo imekuja mpaka namna tu mbali mbali, ukienda katika vinyozi utaona picha umechorwa ndevu zimechorwa hivi, zimechorwa vile, sijui zimechorwa hivi, zimechorwa hivi. Sasa mtu huja pale kwamba mimi nitaka zile panga mbili, ana zimeketi kama panga mbili. Na mwingine akwambia mimi nataka o, kanyoa o, mpaka kukapatikana mashehe wakawa wanyoa nini? Wanyoa o. Kwa nini? Kwa sababu atatoa khutba ya Jumaa, avutwa na video, hataonekana ni handsome kwenye ile video, naye ataka aonekane ni mtu na yeye handsome boy, sio? Lakini tuulize maswali jamani, hebu hizi sura zetu mbovu hizi zafika kweli sura nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo masahaba walikuwa washindwa kutofautisha katika uzuri wake na mwezi unapotimia? Mpaka sahaba asema, fikiri kama si Abu Dharr ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sema siku moja usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja na ulikuwa mwezi umetimia, ikawa na uona ule mwezi nyuma yake na yeye yuaja. Nikasema moyoni, leo nataka kufananisha nani mzuri zaidi, mwezi ama mtume wangu? Qala fanadhartu ila an-nabi sallama thumma nadhartu ila al-qamar thumma nadhartu ilayhi thumma al-qamar thumma fa idha huwa ajmalu min al-qamar alayhi salatu wassalam. Wallahi alikuwa ni mzuri zaidi ya mwezi unapokamilika. Sasa nenda kasome ndevu zake zilikuwaje. Kana kathu lihya, alikuwa na ndevu kubwa sana kiasi cha kuwa masahaba walikuwa wakijua kisomo chake katika swala wakiwa nyuma yake kwa kutikisika ndevu zake zitakuwa ziko kiasi gani mpaka zitikisike mtu nyuma azione. Kwa hiyo turudi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wallahi jaribu, utaona ile heshima utakayopewa na watu. Hizi ndevu zina haiba, Allah ana hikma kuzijalia kwa wanaume, zina haiba yake, zina uzuri wake. Na siku anapofariki mtu ndio utajua uzuri wa ndevu. Wallahi tushaona maiti waliofariki na ndevu zao na maiti waliofariki wakiwa wamenyoa ndevu zao. Ustamani Sheikh, ukiona maiti aliye na ndevu zake, subhana jamal, mpaka katika mauti yake Allah ampa uzuri.
Na mwingine kakwangura kwangura humu humu, hata akifa pia ni kama amekukodolea macho namna hiyo, hata kuzungumza na wewe, kumbe maiti huyo. Sura mbovu sana. Samahani, lakini ndio ukweli. Sasa ya nini nikufiche? Na wewe chunguza pia, alafu uje kuniambia kwa mimi nisema ukweli ama uongo. Wewe nenda kaangalia, ukisikia mtu amefariki jamaa yako mnyoaji ndevu, nenda kamtizame. Aimma Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wengi wafahamu katika tulab alilm kuwa alipata maradhi ya saratani, afana Allahu iyyakum. Akawa ni na nyinyi mwajua matibabu ya saratani, kuna zile sindano sijui kama nini upigwa zaitwaje daktari, zaitwaje, nasahau jina lake, almuhim kimo, kitu kama hiyo kimo. Akipigwa zile sindano huwa mtu zile nywele za nini zaanguka. Sheikh Ibn Uthaymeen ameisha asri hii yetu tulioishi sisi. Akaambiwa utapigwa zile sindano za kimo zile, lakini nywele zako zitaanguka. Mtu akiambiwa nywele atafikiria nywele za kichwa. Akawauliza na ndevu, akaambiwa na ndevu zako pia zitaanguka. Qala trukuni amutu bilhal, wallahi niwacheni nife na ndevu zangu. Kama matibabu ni hayo, niwacheni nife na ndevu zangu. Kwani mwisho wa wale wanaofanyiwa kimo nini? Ukaa muda mrefu. Mtu ni ganga ganga tu, lakini haishi isipokuwa umri mfupi kisha khalas. Sasa nitasubiri, lakini sikubali kufanywa matibabu ambayo yataangusha ndevu zangu. Wacha nikakutana na Mola wangu nikiwa ndevu zangu ninazo. Huambii wewe ufike daraja hizo mkubwa mno kwako. Najua hapa kuna watu lakini matibabu dharura, si lazima ufike. Wewe kwani una kensa hata uende ukanywe ndevu? Uenda kunyoa huna hata kensa. Uenda ukanyoa wewe huna kensa, huna lolote, wewe mwenyewe kwa khiari yako kajitia hasara kuweka ndevu mbure, kukhalifu sunna senti. Na mtu yuko tayari kutoa senti ende akakhalifu sunna ya kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri nitasimamia hapa. Wengi waangalia chini, wengine waangalia huku, angalia huku, afadhali niondoke hapa nisonge mbele, lakini ndio ukweli ulivyo. Rabi'an, tahrimu ittikhadhi alqiladati lidaf'i almahdhuri wa annahu shirkun. Uharamu wa mtu kuvaa nyuzi au chochote kile kajifunga nacho kwa ajili ya kuzuia anachokiogopa, na kuwa kitendo kama hiki ni shirki. Khamisan, tahrimu listinjai birrawthi wal'azmi, uharamu wa mtu kufanya istinja kwa kutumia kinyesi cha mnyama au mfupa. Sadisan, أن هذه الجرائم المذكورة من الكبائر. Haya makosa yaliyotajwa hapa ni katika madhambi makubwa. Kwa nini? Sababu Mtume sallallahu mwisho asema fa inna Muhammadan bari'un minhu. Ikiwa Mtume sallallahu asema mimi nimejitenga na wewe, ile dhambi itakuwa ndogo? La, katika madhambi makubwa. Kwa hiyo yale yaliyotajwa hapa ni katika madhambi makubwa, atakikana Muislamu ajiepushe nayo. Nitasimamia hapo inshallah, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.